Sasa kutoka huko Mombasa turejee hapa jijini Nairobi, ambapo serikali imetakiwa kuendelea kupiga jeki mchezo wa soka mashinani ili kukuza vipaji kwa minajili ya kuwapa fursa vijana wanaoshiriki michezo ya kimataifa. Wakizungumza wakati wa mechi ya kirafiki kati ya Nyayo FC na Pioneer FC ugani Vision Grounds mtaani Kware, wanasoka hao walielezea kuridhishwa na vipaji vya wachezaji wa soka nchini. Mwanahabari wetu wa kujitegemea Moses Wanjala alihudhuria mechi hiyo na anatueleza zaidi.
Kanda yangu ninao manahodha wawili wa timu hizi mbili. Upande wangu wa kushoto ni nahodha wa timu ya Pioneer na wa kulia ni wa timu ya Nyayo FC.
Yeah, Nyayo FC wamekuwa wazuri zaidi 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 kuliko vile walikuwa last time. Isitoshe sisi wachezaji wetu wengine kuna wale ambao hawajafika, so lakini win is a win.
Lakini wale ambao walikuwa kwa bench, ile technical bench, waliweza ku step in na kuwakilisha wale ambao hawakuwa. Na ushindi huu wa leo umeweza kutupea motisha tunapoingia katika mechi nyingine za kirafiki ama za mashindano, tutaweza kuwa sawasawa kabisa, kwa sababu leo tumeweza kucoordinate, tumeweza kucheza tuseme kulingana na mechi iliyopita na hii ya leo. Leo tumeweza kucheza kwa lugha ya Kizungu unaweza sema professional.
So if we can get better facilities, and this is even to the government of Kenya, if we can be able to improve on our facilities, I think we have a talent to nurture as a country. Our dream is to go far. What we are doing is first of all to give our players the ground for them to nurture their talent. But we are focusing on the long-term goal is to give them the exposure. We have the teams which are like in the FKF in Kenya, ambao hawa players wanaweza wakapata nafasi ya kuingia. So kwanza ni kuwapatia ile ground ya kuweza kwanza kujionyesha talanta yao, alafu kisha tunaweza tukiweza kupata nafasi ya kuwa hooked up na some of these teams, I think we would be very happy so that our players can also show their talents.
Ukiangalia taswira kamili nyuma yangu ni vijana, wasichana wadogo ambao wanaendelea kukuza talanta yao katika uga huu wa Vision Grounds. Nikiripotia NTV Mashinani, mimi ni Moses Wanjala.